Haya, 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 vijana hoye! Vijana hoye! Homa Bay hoye! Jothurwa umor, jothurwa uil, jothurwa uchiek, ng'ama ochiek erane, ere ng'ama ochiek oting'o bade. Ero uru kamano. Leo ni siku ya kusherehekea sikukuu tangu juzi mpaka siku ya leo. Nilialikwa na Mama Gladys Wanga nikuje hapa kama kawaida kwa sherehe hii ya tarehe 27, na mimi sikujua ya kwamba ameita tena rafiki yangu mwingine hapa. Mimi nimekuja tu kienyeji na mimi nilikuwa nataka kuja tu kutamudhuru hapa na nyinyi, lakini sasa tumekuwa na wageni kutoka nje wamekuja hapa kusherehekea Christmas na sisi. Si mzuri? Mnafurahi? Mnafurahi? Sasa hapa tumeona mchezo ya kandanda, tumeona timu ya Homa Bay ikicheza na timu ya huko Kasipul Kabondo, Kasipul Kongo Ndoweri, na nimeona kama timu ya Kasipul imepaka hapa Homa Bay, sio? Asiyekubali kushindwa, sio? Wale wamejaribu, sio? Lakini kitu muhimu zaidi, kandanda ni mchezo muhimu sana katika eneo hii. Tangu zamani ile kiherehere ya kandanda ilikuwa eneo hii ya Kenya. Sasa tunataka hii mchezo ya kandanda iinuliwe. Hawa vijana mnaona wanacheza hapa, mwingine nimeona anafanana na yule kijana anaitwa Saka. Eh? Ingine nimeona anakuwa kama Yesus, kama Jesus, sio? Sivyo? Tuko na talent hapa ambaye tukikuza vizuri wanaweza kuinuka na kwenda kucheza mpaka kule ng'ambo. Mchezo ya mpira ndio mchezo tajiri zaidi katika ulimwengu mzima. Wachezaji ambao wanacheza kule ng'ambo wanalipwa mabilioni ya pesa. Hapa kwetu Kenya tuko na talents ambayo mpaka wakati huu hatujaweza kuvuna. Tunataka kuona kama tunakuwa na viwanda vizuri na vile vile tunakuwa na institutes pale ambayo inakuwa nurseries ya kuchuja na kufundisha watu wetu kucheza kandanda. Sawa sawa? Sawa sawa? Tunataka kuona stadium inainuliwa kama hii, iwe iwekwe vitu vingine vingi. Rais Ruto yuko hapa, vile Wanga ameuliza hapa pale iwekwe paa kule juu na viti vizuri ya kisasa, na hii kiwanja vile vile iwekwe tartan track ili vijana waweze kukimbia hapa. Watu wa upande hii, kwa upande ya kukimbia, kwa upande ya riadha wanakimbia 100 meters na 200 meters, wanakwisha 400 meters. Ile ingine tumewachia watu wa Rais Ruto huko juu. Onjalo jagot. Okamano. Okamano jothurwa. Ng'wech marabora cha we ni jomage. To karwa kata apudh njiri. Apudh njiri. Kara wadga kinyi. Kara nene. Emomiyo jothurwa. Adwa ni jothurwa mondo oikre higa mabiro ni. Sasa tunaingia kwa mwaka mpya. Tumetoka mwaka hii mkongwe, tuko kwa mwaka mpya. Tunataka yale yote ambayo yamekuwa mabaya yaishe, yazikwe katika hii mwaka ambayo tunazika. Hatutaki kuona dhambi ikivuka inaenda mwaka mpya. Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa, isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe, Na wawekwe ndani ili tuweze kuishi kwa amani. Hata kama wewe unapinga mimi, wewe si adui yangu. Hata kama unanitusi mimi, wewe si adui yangu. Mimi nimetusiwa sana katika social media. Mimi nacheka, nasema huyo ni mpumbavu. Sio ni mpumbavu tu, si mpumbavu tu, sio? Sisi tunataka kuwa na amani katika taifa letu ili Kenya iweze kuendelea mbele kimaendeleo. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo sasa nyinyi mnaona mliniambia niende kule Addis Ababa. Nataka niendelee? Niendelee si niendelee? Wengine walikuwa nasema ati oh, baba ni mzee. Hawezi. Hawezi. Juzi tulienda nao kwa mizani. Si mnaona tukipimana na hao? Wananiweza kweli hao watu? Wananiweza? Niendelee nisiendelee? Ndio nasema niendelee, nione mkono. Sisi tunakwenda, lakini bado sisi tuko na nyinyi. Sawa sawa? Sawa sawa? Nataka nyinyi msimame imara. Mama huyu Gladys Wanga. Unaona Nyang'aya? Unaona Nyang'aya? Mwenyekiti wa chama cha OD, wana ODM wako hapa, nione mkono.